Ndiyo, sasa tunaingia katika kipindi cha pili ambayo inahusika na wokovu katika mafundisho ya Uislamu, na tulianza na imani sahihi na leo tunakwenda kuangalia matendo ambayo ni sehemu ya pili. Na katika upande wa matendo mafundisho ni kwamba kuna mzani ambayo unapima. Ngoja nisime simu yangu hapa hivyo, ambayo inapima matendo mabaya na matendo mema. Na huu mzani unakuwa kwamba kama matendo yako, tuseme mkono huu ni matendo mabaya, kama matendo mabaya yanakuwa mazito, utakuta matendo mazuri ambayo ni upande huu yanakuwa nyepesi, na hapo unaenda jehanamu. Lakini kama matendo yake mazuri yanakuwa na uzito, utakuta matendo mabaya hayatakuwa na uzito sana na unaenda paradiso. Kwa kifupi sana, mafundisho yanakwenda hivi, lakini kidogo sio rahisi hivyo, lakini tutakuja kuiangalia. Kwa hiyo kila tendo mbaya litapimwa. Kila tendo mbaya litapimwa. Hata kama umeiba mboga, hiyo itapimwa. Na kila tendo jema pia litapimwa. Kwa hiyo kila jambo jema ambalo umefanya linapimwa na inawekwa juu ya mzani, na alafu unaona kama usawa utakwendaje. Kwa hiyo balance itaonyesha kama utakwenda jehanamu au paradiso. Kwa hiyo tunaweza tukasoma katika Korani sura ya 7 na mstari wa 8 hadi 9. Na hiyo ni sura ya Al-Araf. Al-Araf. Jamani, unapoongea lugha ambayo hujaizoea, mtanisamehe, nitakuwa ninatamka labda mengine vibaya kidogo, lakini itabidi mnivumilie. Anyway, inasema hivi: na siku hiyo kipimo kitakuwa kwa haki, basi watakaokuwa na uzani mzito hao ndio watakaofanikiwa. Na wanaposema uzani mzito, maana yake matendo mazuri. Na watu watakaokuwa na uzani hafifu, basi hao ndio walio zitia hasarani nafsi zao kwa sababu ya kuzipinga ishara zetu. Kwa hiyo wale ambayo hawajatenda mema kiasi cha kuwa na uzito katika mzani wao wa mambo mazuri, wao wanaingia hasara ya milele. Na maelezo ya matendo ni kumtii Allah na mtume wake, na hiyo tunaweza tukasoma katika sura ya 24, 47 hadi 56. Na kutenda matendo matakatifu. Matendo haya yanajumuisha matendo ya kiimani kama zinazotajwa kama nguzo sita za imani, na ni kwamba kuna matendo ambayo ni matendo ya kiimani ambayo ni muhimu kufanya. Halafu kuna matendo mema kama vile kuwa mzuri kwa watu, kuwasaidia watu, yani kuwa mtu mzuri kwa jumla. Lakini hizo nguzo mojawapo ni kunukuu, ndio maana ya Qur'an. Maana ya Qur'an ni kunukuu, maombi na sadaka. Hayo ni mambo matatu, yani kunukuu Qur'ani, kunukuu maneno ya Allah na tuseme kuyafahamu, maombi na sadaka, kufunga Ramadhani, na hiyo unaipata, ile ya kwanza unaipata katika sura ya 2 na mstari wa 110. Kufunga unaipata katika sura ya 33 na mstari wa 35. Kufanya hija, sura ya 2 mstari wa 196 hadi 200. Halafu kufanya jihadi ambayo inaongea katika sura ya 9 na mstari wa 111 na sura ya 22 58 hadi 59. Na kufa katika jihadi inaonekana ndio njia ya uhakika kama utakwenda paradiso. Hiyo kutokana na mafundisho ya Kiislamu. Kwa hiyo ukifa wakati unafanya jihadi unakwenda paradiso. Kwa hiyo na hiyo kidogo kuna wazo kama ya ya upinzani hapo, kwa sababu jihadi kwa sura ya 9 ni kwenda kuua wale ambayo hawaamini, na hiyo sidhani kwamba ni tendo jema, labda kwa sababu, na hapo kidogo imani hiyo inachanganya, kwa sababu uuaji inakuwa sawa na matendo mengine ambayo kwa kawaida ungesema ni mabaya, lakini kwa sababu unaifanya katika jina la Islam inakuwa ni mazuri. Okay, zaidi hapo kuna matendo mengine yanayohusika ambayo inahusika kwa wanaume na wanawake wa Kiislamu, na kwa wanaume na wanawake wanaoamini, wanaojitoa, walio wa kweli, walio wavumilivu, na yote inahusika na wanaume na wanawake walio wa kweli, wanaonyenyekea, wanaotoa kwa wahitaji, wanaofunga, wanaolinda ubikira, wanaojihusisha na kumsifu Allah. Kwao kuna msamaha na thawabu kubwa. Qurani 33 na mstari wa 35. Kwa hiyo kuna matendo na pia kuna details za hayo matendo, namna ya kuweza kufanya. Na maandiko mengine yanaongea juu ya matendo ya kimaadili na kitakatifu. Baadhi yake ni Qurani 3, 134, 25, 63 hadi 57, 90, 11 hadi 16. Kwa hiyo kuna maandiko mengi ambayo yanaongea juu ya hayo matendo. Siku ya hukumu sasa, matendo yote yatadhihirika, inasema katika Qurani 3 na 30 au 6 na 60. Allah ataleta kitabu yenye rekodi ya matendo yote yaliyotendeka, inasema katika Qurani 18, 49, 54, 52 hadi 53. Na hiyo ya kwamba Mungu ataleta kitabu cha rekodi ya matendo yote, hiyo pia unaikuta katika Biblia. Kwa hiyo inafanana na nafikiri hata Wayahudi wanakuwa na hiyo. Kwa hiyo walio watakatifu watapewa kitabu chao katika mkono wao wa kulia, inasema Qurani 69 na 19, na wabaya katika mkono wa kushoto 69 na 25. Mzani utapima kwa uhakika. Wenye kuwa na uzito wa matendo mazuri watafanikiwa, watakuwa na uzito wa matendo mabaya wataingia hasara. Kwa hiyo mpaka hapo inaonekana kwamba kuna upimaji ambao ni wa uhakika na wa kweli, na mambo yote yatakwenda fair square, wanasema kwa Kiingereza. Ni kwamba hakuna atakayeonewa au ambaye atapata hasara kwa kitu ambaye hakufanya. Nasi tutaweka mzani za uadilifu kwa siku ya Kiyama. Basi nafsi haitadhulumiwa kitu chochote, hata kiwa na uzito wa chembe cha haradhali tutaileta, nasi tunatosha kwa washika hisabu. Qurani 31 na 47. Ukitaka kusoma zaidi unaweza kusoma 23, 102 hadi 103, 100 sura 101, 6 na mpaka 9 au 3, 185 na mstari wa 45, 21 hadi 22. Maneno mengi ambayo unaweza kaenda kuangalia. Na unapoangalia hayo maneno ya Qurani, angalia saa nyingine inabidi usome mistari michache kabla na baada uweze kuelewa jinsi maongezi yanavyokwenda. Hiyo mimi nimejifunza wakati nimekwenda na hizo reference. Mpaka hapo poa, lakini kuna sehemu zingine katika Qurani inayoleta maswali. Ngoja tuangalie. Allah anaweza kuongeza uzito kwenye mzani kama anavyoamua. Matendo mema yanaweza yakaongezwa uzito. Ukisoma 4:40, sura ya 4 na mstari wa 40, sura ya 6, 160, 39, 35 hadi 33 hadi 35 au 60 na mstari wa 17, unaweza ukaona hiyo. Lakini pia matendo mabaya yanaweza kuongezwa uzito kwa hiari ya Allah. Na hiyo unaweza kuona katika sura ya 25 na mstari wa 69, 41 na mstari wa 27. Lakini kuna sehemu zingine zinasema kwamba kila tendo ina uzito wake. Qurani 6, 160 au 28 na 44. Na matendo mema yanaweza kufuta matendo mabaya. Unaona hiyo? Kwa hiyo matendo mema yanaweza yakafuta matendo mabaya. Qurani 2, 271 au 39, 35 hadi 35, 33 mpaka 35. Na pia toba halisi inaweza kufuta matendo mabaya pia. Kwa hiyo sio kwamba kila tendo na uzito wake kumbe, bali matendo yanaweza yakaongezewa uzito Allah akiamua. Kwa hiyo hapo mashaka yanaanza kuingia, kwa sababu haitokani na yale uliyoyafanya tu, pia Allah atachanganya mambo yake humo. Halafu tena matendo mengine yanaweza yakafuta matendo mengine mabaya. Sijui, kwangu sasa ninaanza kuchanganyikiwa. Ilionekana rahisi, na mpaka hapo kwenye mzani wa uhakika niliona ni rahisi. Sasa ninaanza kuona kwamba mambo kidogo yanaanza kuwa magumu. Na toba ina nguvu tu kama inaendana na matendo mema. Korani 19 na mstari wa 60. Na toba, Allah anakubali toba ya mwenye haki tu, yaani mwenye mzani unaokuwa na uzito wa mema. Cha muhimu ni nini basi, matendo au toba? Kwa hiyo kwanza unahitaji kuwa na mzani wako wenye uzito wa matendo mema, halafu unahitaji kutubu kwa yale ambayo hayakuwa mema. Ndio hapo sasa Allah anaweza kaikubali. Kwa hiyo ina maana kwamba unatenda kutegemea neema au hapo sasa baada ya, jamani, unatenda kwa kutegemea neema au unaomba neema kusudi mzani wako ukae sawa, au lao toba labda ni kazi mojawapo. Tutaangalia swala ya toba zaidi katika kipindi kinachofuata. Lakini inaonekana kwamba kazi kubwa ya wokovu katika Uislamu ni mtu kujiokoa mwenyewe, ni mtu kufanya kazi kusudi aokolewe, sio kama katika Biblia au katika Ukristo ya kwamba Mungu anaingia na anaokoa wanadamu. Kazi yako ni kupokea huo wokovu, na baada ya kupokea huo wokovu una uhakika wa wokovu. Hapa uhakika haupo. Hata siku ya hukumu wewe mwenyewe hutaweza kujua uko vipi, kwa sababu labda Allah ataamua kuongeza uzito wa kitu fulani. Hapo mzani utakwenda vingine. Hata kama wewe una uhakika kwamba umefanya mema, anaweza kaamua akaongeza uzito ya yale mabaya uliyoyafanya na umeenda na maji. Kwa hiyo lakini kazi ya kujiokoa ni kazi yako. Qur'an 66 mstari wa 6, 91, 7 mpaka 10. Okay. Mimi hapa sasa hivi ni kama vile ninaanza kuona kwamba si rahisi na sio theolojia nyepesi kuielewa, na hata ninaposoma juu ya hayo inaonekana kwamba kuna ubishani kati ya wasomi wa Kiislamu juu ya hayo masuala ya wokovu. Na tutaangalia, nafikiri katika hitimisho ya hayo masomo tutaangalia Muhammad mwenyewe alisemaje juu ya hiyo swala. Kwa hiyo tutakapokwenda katika kipindi kingine sasa tutaangalia toba au kutubu na inafundishajwe katika masomo ya Kiislamu. Yes, mpaka hapo nashukuru kama umenifuata na naomba Mungu akubariki, na bila shaka tutaonana katika vipindi vinavyofuata. Asanteni sana.